Sasa itakuwaje? Mkude apewa mkataba Yanga, abadili kikosi cha Gamondi. Muda wote kuanzia sasa zinaweza kusikika habari za kushtua. Jonas Mkude yuko kwenye mazungumzo na Yanga na atasaini mkataba wa kazi tayari kukiwasha Jangwani msimu ujao. Mkude ambaye aliichezea Simba kwa miaka 13 mfululizo alikula thenki wiki iliyopita, sababu kubwa ikielezwa kwamba ni kiwango kushuka. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga kimesema kuwa staa huyo amekulia Simba. Yanga watampa mkataba mwaka mmoja wenye masharti ya kuongeza kama kiwango kitamridhisha cha Argentina Miguel Gamondi. Chanzo hicho kilisema mkataba wa kiungo huyo umeambatana makubaliano ya staa huyo kuahidi kuwa mtiifu na kufanya kilichompeleka ndani ya timu hiyo na kutumika kwa asilimia zote na sio vingine. Alipotafutwa Mkude mwenyewe ambaye alisisitiza kuwa yeye ni mchezaji huru kwa sasa baada ya kumalizana na waajiri wake wa zamani Simba. Na nukuu maneno yake: "Mimi ni mchezaji na sasa nipo huru, sina timu ninaitumikia, lolote linaweza kutokea. Kuhusu Yanga, hii ni taarifa ndiyo kwanza naisikia kutoka kwako, siwezi kuizungumzia sana, muda utaongea. Hiki ni kipindi cha usajili, mengi yanazungumzwa, lakini ukweli wa mimi kucheza wapi utajulikana muda sio mrefu. Kwa sasa mimi nipo naendelea na mambo yangu mengine, lakini msimu ujao nitacheza. Kuhusu timu mtajua tu, kwani mpira ni mchezo wa wazi," alisema Mkude. Sasa itakuwaje? Swali kubwa kwa mashabiki baada ya kusikia tetesi za Mkude kusaini Yanga ni nini kitatokea kikosini, haswa kwenye eneo la kati anapokwenda kucheza akikutana na mastaa waliotamba msimu uliopita na kujitengenezea ufalme mbele ya mashabiki. Je, yule namba 6 aliyekuwa akimsema ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe ndiyo Mkude? Je, kati ya Khalid Aucho na Yannick Bangala nani atakwenda benchi? Ni suala la muda, lakini habari za ndani zinasema kwamba Yanga huenda wakapumua kama Mkude ataweza kuwa kwenye ubora wake, kwani Bangala tayari walishaanza kumtafutia mbadala kutokana na kiwango chake pamoja na mengine ya nje ya uwanja. Kocha Gamondi anaweza kuanza na Mkude au Aucho katikati, mbele wakasimama Makabi Lilepo anayetokea Al Hilal na Fiston Mayele ambaye hata hivyo bado kuna mjadala mzito baina yake na viongozi kuhusiana na hatima yake ndani ya klabu hiyo iliyotenga bajeti kubwa msimu ujao. Yanga pia ipo kwenye mazungumzo na Maxi Mpia ambaye ni winga kulia kutoka Union Maniema wa DR Congo tayari kwa msimu mpya wa ligi ya mabingwa Afrika unaoanza Agosti 18 mwaka huu. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe mfanya hivyo umetisha kinoma noma.